Naam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wanaendelea kufuatilia mjadala huu ama mijadala yetu na mawaidha ya pande zote, Waislamu na Wakristo, karibuni katika utazamaji ulio bora kabisa. Hakika shukrani zote na sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tunamtakia rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake na wale wenye kumfuata kwa wema kimaneno na kimatendo hadi siku ya Kiyama. Kwa sasa hivi tunapenda kuzungumzia kuhusu majanga ambayo yanatukumba sisi kama wanadamu, na kwa sasa hivi kama kila mmoja wetu anavyojua ni kwamba ulimwengu mzima sasa hivi unahangaika. Tunapata tabu kutokana na janga la corona, maradhi ambayo yametikisa ulimwengu na uchumi na kila kitu kimekuwa ni tabu na mashaka. Leo tuko na Bishop Stephen Gichuhi Mwangi. Hapa tuko na Ustadh ukipenda Sheikh Yusuf Wambugu, na tuko na Sheikh Said Mwirigi, kama sijakosea hilo jina, maana haya ni majina adhimu kabisa, majina wakati mwingine nilikuwa nasema mpaka utawadhe, yani ndo upate ule wepesi wa kutamka.
Iko sawa kabisa.
Na mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na ningependa kwanza nimpishe ndugu yetu, maana huu ni mjadala wazi, tutakuwa tunajadili, maana hapa lazima tuweke vichwa pamoja, sio Waislamu, sio Wakristo, hata wasiokuwa na dini, kila mmoja ameathirika na janga hili, na ni vipi tunaweza kujinusuru na ni nini hasa kimechangia mpaka tumefikia hapa tumefikia. Maana utasikia maneno mengi sana, mara sijui Wachina walikula popo, mara sijui kuliendaje, sijui usipovaa maski, sijui tunawe. Haya yote ningependa tuweze kuyajadili na tuweze kujua vipi tunaweza kujinasua kutokana na mkenge huu ambao tumo ndani yake. Kwa hivyo Ustadh Yusuf, sijui una lipi la kusema?
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wasiokuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa kweli janga la korona tumeliona kwamba ni janga kubwa sana, maana limeathiri uchumi wa dunia. Sasa hivi hapa Kenya tuko na miezi 4, mpaka wengi inasemekana kuna wengi sana imekuwa ndio sababu yao ya kukosa kazi. Na japokuwa wengi wanasema kwamba huu ni ugonjwa na inathibitika kwamba ni ugonjwa wa kutengenezwa katika mahabara za kisayansi, lakini sisi tunachoamini ni kwamba hakuna dhara wala jema, yani la haula wala quwata ila billah, yani hakuna dhara linaweza kupata mwanadamu yoyote isipokuwa pia Mwenyezi Mungu aidhinishe. Hii yote ni dalili ya kuonesha pia kuna makosa ambayo tumefanya kama wanadamu duniani, kwa sababu nakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema kwamba katika hadithi maarufu sana anasema, ukitaka kujua dunia ama Mwenyezi Mungu amekasirikia watu, mojawapo wa vitu ambavyo hufanyika huleta majanga mengi duniani. Unakuta maradhi hayana tiba, viongozi wakorofi, inakuwa ni shida. Na yote haya kama tunavyosema, badala katika kipindi kama hiki ambacho kuna mashida kama haya, badala ya watu wapunguze matatizo na maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu, tunaona yanazidi. Jana kama ulisikiza news Bwana Bishop na wengine, inasemekana hiki kipindi cha corona cha hizi miezi 4, watoto wengi wa shule wametundikwa mimba. Sasa hapa corona itaisha ama itazidi?
Itazidi.
Kwa sababu sasa imekuwa uchafu, maana zina ni uchafu. Kumwingilia mtoto ama mwanamke ambaye sio halali yako, Kumwingilia si mke wako. Wengine hawajafikisha hata umri. Kama mtoto wa shule amefikisha umri kweli?
La hajafikisha.
Hajakuwa. Hizi ndizo vitu ambazo zinafanya maradhi yanazidi katika dunia. Na sasa hivi unakuta kama Kenya, badala korona ipungue, inapanda. Kwa nini? Tunazidisha maasi. Tunazidi kuwa wachafu badala ya kuwa yani badala ya kujisafisha. Na ni hatua nyingine kali sana na ni hatari kubwa kwamba nyumba za ibada zimefungwa. Baadhi ya wachungaji, afadhali wewe tunakuona bishop unatoka pia kujaribu kwa mtandao kutangaza neno la Mungu. Wengine wamenyamaza. Watu ambao tulikuwa tunategemea ndio watu wa Mungu, watazungumza neno la Mungu, wataongoza watu katika njia ya Mungu, wenyewe wamenyamaza, wako kimya, wametulia. Kila mmoja anaogopa. Imefikia kiwango hatumuogopi Mungu. Watu wamefanya mambo. Kwanza inasikitisha sana kwa sasa, na hili kwanza tunalipiga vita sana, na inatakikana serikali yetu iliangalie kwa undani sana hili jambo la watoto wa shule, kwa sababu wengi wako manyumbani sasa washakuwa kina mama. Sasa kama mtoto alikuwa klasi 8 na saa hii amepata mimba, sasa ni mtoto tena ama ni mama?
Ni mama.
Anarudi shule akiwa mama. Na tena wengine wanaume wengine wamekuwa ni mashetani. Mtu ako na bibi, ako na watoto, lakini anaangalia yule mtoto wa jirani. Yule mtoto wa jirani ambaye yuko form 1, yuko form 2, akitoka tu nje akimuona anaanza. Na saa hii kipindi hiki ni kizito. Wengine tulisikia kule Ukambani, mtatusamehe, tulisikia kwa news kwamba mama mzazi kabisa anatoa mtoto wake afanyiwe machafu wapate chakula ya tumbo. Hapo ndipo korona imetufikisha. Na hii yote, shida yote ile vile kuepuka ni kumrudia Mungu, kumwabudu Mungu. Haya mambo tunachukua tahadhari, lazima tuchukue tahadhari, lazima tusanitize. Hata hapa sio kwamba tukiingia hapa tumetumia sanitizer, tumesanitize vizuri na pia tumejiangalia, yaani lazima tuchukue zile tahadhari, lakini pia lazima tuangalie chanzo cha haya hizi shida zote. Sio korona tu, kulikuwa na kolera. Kolera haijaanza juzi. Mlipuko wa kolera ulikuwa mpaka zama za wana wa Israeli, Bani Israeli, kulikuwa na kolera.
Naam, naam.
Na hizi maradhi mingi zinaletwa ikiwa ni kama adhabu. Watu wamemsahau Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaturejesha katika njia yake. Na tukiendelea na maasi, ndugu zangu, sijui kama hii korona itaisha.
Sasa labda unajua ugonjwa tayari umeshaingia, na kama tunavyoonyesha hapa, yaani tunarudia tena na tena, usichoke kusanitize, usichoke kusanitize.
Naam. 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 Naam.
Na vile vile ni vizuri kujua hali yako, unaenda unapimwa, maana sisi tushapimwa na unapima joto.
Kila wakati. Naam.
Maana watu wengine ukisikia kupima wanasema mimi kupima nitapima, lakini uzito tu, weight peke yake.
Naam.
Sio weight. Ni vizuri kujua hali yako. Lakini sasa naona pamoja tukisema kwamba uchumi umeharibika, umezorota, lakini pia watu pia kiimani, naona imani pia imekwisha, kwa sababu zamani kidogo watu walikuwa wanaingia msikitini wasikiza mawaidha.
Imezorota.
Leo watu wamekuwa huru, yaani ile nidhamu ya kwamba nitaingia msikitini kuswali adhuhuri, kuswali alasiri, kuswali magharibi, labda huenda watu wengi wameghafilika sasa. Hakuna anaye, watu hawasali.
Watu hawaswali.
Labda kanisani watu walikuwa wakiingia Jumapili labda kwenda kurekebishana tabia na kufundishwa na kurekebishwa na kuongozwa. Sijui upande wa Kikristo vipi imani, maana sijui watu wanajengwa kanisani imani, wengine tunajengana misikitini na sehemu zingine ambazo ni tunasema watu wanakusanyika. Sasa hivi hakuna mikusanyiko, hakuna mihadhara.
Hamna. Hamna.
Vipi labda kanisa mnafanya mikakati gani kujaribu kurekebisha umma? Maana umma pia tabia kidogo naona inaharibika. Kama Sheikh amesema watoto, to be specific, Ukambani inasemekana kwa kipindi hicho kifupi Watoto 4,000 wa shule wamepata mimba, yani ni wajawazito sasa hivi. Na maana shule ikifunguliwa wazazi 4,000 wanarudi kusoma.
Subhanallah. Hatari.
Wazazi 4,000 na wanangoja wazazi wenzao sasa wawalipie karo.
Wanarudi shuleni. Naam.
Pastor, bishop, maana wewe sio wewe ni bishop wewe uko juu.
Cheo chake kiko juu kidogo.
Namshukuru Mungu tu.
Vipi labda upande wenu wa Kristo, maana mapasta pia wanalalamika, wengine wanasema serikali imetunyima haki yetu ya msingi ya ibada. Nimeona wengi wakitoa taarifa kwenye televisheni kwamba serikali ichukue mkondo mwingine wa kuweza kufungua maabadi ama nyumba za ibada. Vipi, mna mikakati gani kuona kwamba kipindi hichi cha corona mambo hayaendi mrama?
Basi nashukuru Mungu sana kwa sababu ya swali ambalo nimeulizwa na mashehe wenzangu hapa, tuko nao hapa kwenye mjadala. Na kabla sijajibu hilo swali, kuna kitu ambacho ningetaka kusema hapa. Kama vile Sheikh amesema, anataka kutilia mkazo kwa hilo jambo sana, kwa sababu mimi nikisoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 26, Zaburi 18 mstari wa 26, Biblia inasema tukijifanya wajanja mbele za Mungu, naye atakuwa gaidi kwetu. Tukishajifanya wajanja mbele za Mungu, naye Mungu atakuwa gaidi kwetu. Na ninaamini kabisa hapa Kenya na dunia mzima sasa watu wamemtambua Mungu ni nani, kwa sababu wameshauona ugaidi wake. Sasa walikuwa wanasikia mambo ya Al-Shabaab, wanasikia mambo ya Boko Haram, wanasikia mambo ya Mungiki, lakini sasa wameshauona ugaidi wa Mungu sasa kabisa. Kwa sababu vile tulikuwa tunakaa hapa, lazima tungewekwa speed governor, lazima tungeshughulikiwa vizuri na Mungu ili tupate adabu. Na sio kila kitu ambacho kinakuja, janga lote linakuja tunasema ni shetani.
Labda Bishop, haya maandiko uliyotoa labda tunaweza kuyasoma, labda ingekuwa vizuri.
Unaweza soma. Ya. Na sijui kwa nini Sheikh hajasoma Quran.
Ndio tujue. Tutasoma tu maandiko yako, tutasoma.
Basi tuendelee. Iko Zaburi 18:26 inasema tukijifanya wajanja mbele za Mungu, naye atakuwa gaidi kwetu. Atakuwa mkali. Na mmeiona nyi wenyewe. Tulikuwa tunawaonya hamsikii. Waislamu wanaonywa na masheikh hawasikii. Wakristo wanaonywa na wahubiri hawasikii. Hebu tusikie vile Biblia inasema.
Naam. Kidogo labda naona umetumia neno guide, lakini neno kidogo hapa tofauti.
Wewe soma tu, soma tu kwa sababu tusome.
Wacha tusome. Inasema hivi 18:26, kitabu ni cha Zaburi. Kwake ajitakasaye
Kwake ajitakazaye,
utajionyesha kuwa mtakatifu,
Mungu anasema naye atajionyesha kuwa mtakatifu kwako.
na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi.
Na kwa mpotovu, unaona, utajionyesha kuwa mkaidi, ama yani utakuwa mkali zaidi kwa huyo mtu. Na ni kweli kabisa. Kama ni mvinyo ndio hao watu. Hata nimeona Waislamu wengine wanakula miraa, mwaonye kabisa. Kwanza watu wote wanakula muguka ndio wanazuia, au ndio wanafanya hii corona iendelee. Wewe nakuonya wewe, unaniona hapa wewe. Hiyo majani unakula kula hapa wewe. Na wewe ni Muislamu na Waislamu. Unajua nimeona kabisa kwenye Uislamu sio vile nilikuwa nafikiria. Unajua mimi nilikuwa nafikiri ya kwamba Waislamu ndio wanaua watu. Lakini nimekuja kujua kabisa kuna watu ambao wameingia kwenye Uislamu kama vile kuna watu wameingia kwenye Ukristo ili waharibu jina nzuri ya Uislamu. Kwa sababu ukisoma kwenye Quran nafikiri 17:33 inasema usiue pasipokuwa na sababu. Kwa hivyo hata watu wanaua watu wanajitisha, wanasema ati ni Al-Shabaab, sijui wanaitanisha na jina ya Kiislamu. Hiyo ni uongo mtupu wewe. Hiyo sio mafundisho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua hivyo wewe. Na hiyo damu unamwaga, hiyo damu itakutafuta wewe. Watu kama ni kama sasa hivi umesema mambo ya watoto. Sasa jamani, unaweza chukua mtoto wa mtu aje umweke mimba wewe. Unaweza fanya kitendo kama hicho vipi? Sasa kama unafanya hii wakati wa corona, na wakati corona iko imekuja, si ulijaza watoto wa watu mimba wewe? Wewe kama unaweza fanya wakati kama huu tunalia, tunaomba Mungu atusaidie, au anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie ili atuondolee janga la corona, na wewe wakati kama huu ndio unafanya maovu ambayo haieleweki wewe. Wewe Ndio hiyo imefanya corona ikuje. Unajua mimi nishangaa, hata kuna jamaa mmoja alishika kuku Mwea. Finya kuku, yani alifinya kuku vile hujaiona, mpaka kuku ikakufa. Sasa mbona Mungu hatatuletea corona kama hii? Kama watu wanaweza fanya kama. Hata kuna jamaa mmoja ametukana mamake, akamwambia mimi huku nizao ulininyamba.
Kwani
Yaani mambo machafu ile imekuwa, lazima Mungu angeingilia kati atupatie adabu. Na sasa mmemuona, kuna wengine mko mnaenda msikitini. Unajua msikiti umefunguliwa pale lakini huwezi enda. Unashughulika na mambo yako. Kuna Wakristo pia walikuwa wanaabudu kazi zao, hawezi enda kanisani. Hata ukimwambia enda kanisani hawezi. Sasa mmefukuzwa kila mahali. Ili mtu arudi kwa nyumba yake aweze kujiombea yeye mwenyewe na aombe Mungu amwambie amsamehe. Na wacha niwaambie kitu kimoja. Ukiona ambako wahubiri wamefukuzwa kwenye kanisa, nyinyi mtaponea wapi? Kama wahubiri sisi ambao tunahubiri tumeambiwa tutoke, kwa sababu na wahubiri pia walikuwa na bwembwe zao. Unajua hata nimeenda kuhubiri upande wa Kilifi nikaona mhubiri anatoa mtu mifupa kwenye mguu.
Ati mifupa. Na wako wapi hawatibu corona hawa wahubiri?
uchawi
Sasa mimi tumeenda kuombea mtu.
Naam.
Yeye ameinama hapo, amepiga ameinama hapo.
Naam.
Na nilikuwa nimemfungulia kanisa yangu. Hata ilibidi nichukue makaratasi yangu nitoroke.
Naam. Naam.
Ameinama hapo, amevuta mfupa akatoa ndani ya mguu ya mtu na akaweka chini na akaniambia tiki ni kifaa cha kuvuta. Nikamwambia sikiza hapa kijana, mimi nimehubiri miaka mingi kuliko wewe. Kama kuna mtu angevuta ni mimi, sio wewe. Kwa hivyo unadanganya. Nilipomwambia tukule kiapo akatoroka. Nikamwambia leta makaratasi yangu.
labda Sheikh Saidi pale, maana hawa mapasta nao wanajua kidogo hawa mabishop na mapasta ni watu wa kutoa miujiza, wanatoa mapepo, wanaponya katika jina la Yesu.
Mapepo
Lakini sasa hivi wanavaa mask, wana sanitize kama sisi. Huoni labda hapa kuna kitu Mwenyezi Mungu anadhihirisha kwamba hiyo ilikuwa labda ni mbwembwe?
anadhihirisha ni mbwembwe tu na uongo wa wachungaji, baadhi ya vituko zao zile wamefanya.
Naam. Sasa sijui.
Unajua kule kuvaa nini mask na kuosha mikono na zile vitu ambazo serikali imesema. Hiyo mimi sioni kama wachungaji wamekosa. Kwa sababu hata nyinyi pia mnafanya.
Lakini sisi hatufanyi miujiza.
Lakini Sheikh,
Unaona? Sasa kile kitu kiko tunapoongea kuhusu hivi ambavyo serikali, unajua lazima utii serikali.
Naam. Naam, lazima.
Hebu fungua kwenye kitabu cha Warumi. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Warumi 13.
Serikali kutii lazima. Hata katika Qur'ani tunaambiwa tutii walio na mamlaka juu yetu.
Lazima utii serikali. Lazima tuwatii.
Naam.
mimi sikatai kutii serikali, ila tatizo langu ni kwamba kuna amri za Mungu hatutii.
Naam.
Watu wameambiwa watawadhe, hawatawadhi mpaka serikali ikasema osheni mikono.
Sasa wameanza. Na ndio nasema hata bishop watasilimu.
Wakati Biblia inasema watu watawadhe, waoshe mikono, vichwa, miguu.
Ya, wanawe mikono, ya.
Sasa inakuwaje maandiko ya Mungu watu wafuati mpaka serikali ije iseme sanitize?
Si ndio unaona ndio hiyo corona imekuja ndio watu wapate adabu waende kwenye maandishi. Na nimeshukuru sana vile imekuja. Yaani mimi ninashukuru. Ninasikia kuna mama moja pale Sabasaba.
Wiki imeingia ndani.
Pale Sabasaba huyo mama ni kahaba. Huyo mama ni kahaba na unanisikiza wewe ulikuwa unasema ya kwamba hii corona imefanya kazi mkose kazi. Yaani hii corona hamtapata hiyo kazi wewe kwanza wewe.
Kabisa.
Wewe kwanza wewe ambaye wewe kahaba wewe ndio unafanya hiyo nini kuje hiyo corona ikuje.
Niliona kwa news.
Lazima anasema
Anasema kazi imekuwa mbaya sana, maana sasa wanafanya mchana na wamezoea usiku, na wanaume wengi hawajazoea kuonekana wakitembea na makahaba mchana, so biashara imeharibika sana.
kazi imekuwa mbaya. Ya. Na anasema sasa ati corona imekuja kuharibu biashara. Hiyo corona kwanza isipokuwa inaua pia ina mambo mazuri. Nimeona uzuri wake. Kwa sababu sasa hata makahaba hakuna, wale walevi, wewe mlevi unanisikiza hapo wewe mlevi. Unaona hiki kidogo nimekuja nayo wewe. Wewe kwanza wewe ndio umeleta corona wewe. Na nyinyi mnauza baa. Nyinyi ambao mnauza madawa ya kulevya na hizo vitu zote mnafanya, nyinyi ndio mmeleta hii kitu yote imekuja hapa. Mpaka mmefanya wahubiri kama si tumie. Wewe na kuonya hizo vitu mwachane nazo kabisa kwa jina la Yesu. Wacha nirudie hizo jina hata ingawa hao waliamini sana, lakini hilo jina la Yesu hilo ndio litawaokoa nyinyi, hakuna mtu mwingine atawasaidia. Hiyo mambo lazima tuache kabisa.
Sasa mimi nafurahi kwamba hii corona katika mazuri ambayo labda yanapatikana. Unajua katika Qur'an tunaambiwa huenda mkaona jambo kama ni shari, lakini kumbe ndani yake kuna kheri.
Kumbe ni kheri, kuna kheri.
Ama yani unaweza kuona jambo kama ni baya lakini kuna
Inamaanishaje hiyo?
Yaani kama corona imekuja na ubaya, kumbe kuna uzuri ndani yake.
uzuri. Corona,
Kwanza hata wasomi walikuwa wanajigamba sana.
unaona?
Wasomi yani watu walikuwa wamechukua masomo, yani hata ukijaribu kumwambia mambo ya Mungu anakuja na kizungu yake, yani sasa wote wako nyumbani.
Lakini sasa mimi mazuri ambayo nayaona mengine ni kama vile sasa hivi Wanasema masharti ya kufungua kanisa lazima kutakuwa na maji ya kutawadha hapo nje.
Wote wako nyumbani.
Misikitini maji tele, lakini mlikuwa mtaki kutawadha.
Lakini sasa watu watawadha, hakuna mchezo.
Sasa tutaweka mfereji.
Saa hizi watu
Lakini ni mikono, unajua kanisani waezi oga miguu.
But ilikuweko.
Hiyo najua.
Hebu soma 30:17 kitabu cha nini?
lakini ilikuwepo.
Lakini hajamaliza mahali tunasema tutii serikali.
Cha Kutoka. Haya, isomo alafu.
Kwa sababu hata Waislamu pia lazima watii serikali.
Hiyo ni lazima hiyo.
Kabisa, hiyo lazima.
Warumi 13.
Inasema aje hapa? Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Kila mtu aitii mamlaka
Aitii mamlaka, kila mtu awe ni Muislamu awe ni Mkristo, lazima utii mamlaka
Ndio.
iliyokuu, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
iliyokuu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Hata Uhuru Muigai Kenyatta na hii serikali unaona ako nayo, wako nayo, imetoka. Haya mamlaka yametoka kwa Mungu, na ndio unaona anatuambia tuoge mikono, tu sanitize, na tufanye nini nyingine, na tuvae mask. Mask yangu kwanza iko pale, Kwa hivyo lazima kila mtu atii vile serikali inasema. Tuendelee.
Inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
na ile iliyopo amrini
na iliyoko amrini ni wa Mungu.
ni wa Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka
Hivyo amwasie mwenye mamlaka
hushindana na agizo la Mungu,
ushindana na agizo la Mungu.
nao washindanao watajipata hukumuni.
Nao washindanao watajipata hukumu. Ndio unaona watu wako Kamiti maximum, wengine wako industrial area, wengine wako quarantine.
Wengine wako kwa rata hivi.
Ndio kabisa, ukae huko mpaka hiyo siku ishe. Kaa huko kabisa, kwa sababu uliambiwa na usikii wewe.
Naam.
Ukae huko kabisa.
Sasa na mimi nilikuwa na point hapa.
Okay. Yeah.
Wakati umeusema makanisa yalikuwa yamejitenga na mambo ya kutawala na iko kwa Biblia. Na sisi Waislamu umesema vizuri Sheikh Ramadhani kwamba maji tuko nayo tele.
Kabisa.
Hata tuhitaji matanki yamejaa hivi mifereji. Sasa hawa ndio kazi sasa kupeleka matanki msikiti nini?
Naona mpaka anafanya kwa vitendo.
Lazima unajua, lazima serikali, lazima tutii serikali.
Naam.
Lazima wewe lazima uvae mask.
Sasa hii
Hata kama unaomba lazima uvae mask wewe. Tuendelee.
kama walishindwa kutii Mungu, ndio serikali imekuja na amri ile ile ya Mungu Kutoka 30:17. Mngefuata hii amri kama makanisa, hakungekuwa na shida.
Bwana akanena na Musa na
Aha.
Mungu akanena na Musa.
kumwambia, fanya na birika la shaba na toko lake la shaba
Wakati huo ilikuwa ni birika, saini matanki. Na ndio unaona yanagawanywa mpaka kila mahala mpaka police station.
ili kuogea, nao utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu,
Itawekwa kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji.
nawe utalitia maji, na Haruni na wanao wataosha mikono yao na miguu yao humo.
Ndio.
Hapo ingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini ili wasife.
Ndio. Kumbe ilikuwa kinga, ilikuwa tangu zamani. Nyinyi ndio mlitoa.
Lakini sasa pale ile ni agano la kale.
Naam.
Agano jipya ukiwa na Yesu ngoma imekubali.
Na bwana
Ndio nakwambia.
Mimi nakataa. Hapo
sasa Yesu ndiye anawekwa kwa kanisa ama ni matanki ya maji?
Lakini ijasema ya kwamba kwa sababu uko na Yesu usioge.
mimi nakataa.
Nisikize. Ijasema ya kwamba kwa sababu uko na Yesu usioge. Kuoga utaoga. Lakini kama uko na Yesu ako ndani ya moyo wako, ujue umetulia. Hata sasa kuoga utaoga vizuri, kwa sababu utakuwa na adabu, kwa sababu Mungu atakuonyesha, atakwambia oga, utakaa vizuri, utakaa ukiwa msafi.
Kwa hivyo wewe Bishop, Yesu yuko katika roho yako.
Lakini
Hiyo hata hakuna kuongea.
Nitakuja hapo kwanza, soma hiyo.
mimi kuna kitu mimi sijakubaliana na Bishop. Unaposema, unapoanza kugawanya maandiko kwamba haya ni agano la kale, ina maana unataka kusema hiyo ni katiba ya zamani. Sasa hivi tuko chini ya neema ya Bwana Yesu. Yesu hajaamrisha kutawadha.
Aha.
Mimi nakataa.
Naam.
Unajua kwanza hawa watu wanatuambia muujiza wa kwanza Bwana Yesu alifanya, alitengeneza pombe.
Alitengeza pombe. Na sijui kama anakubali na amekemea pombe pale.
Hebu tufungulie hiyo Yohana, nafikiri nifungulie hiyo Yohana.
Na hiyo unajua hiyo pombe sio hii ambao watu wanatengeneza wanaweka ndimu.
Gani?
Hii ambao watu wanakunywa mpaka waezi zao. Wewe mlevi unanisikia wewe? Wewe mlevi unanisikia? Hiyo sio hiyo pombe hiyo ambayo Biblia inaongea. Hiyo mnakunywa mpaka uwezi zaa, unakufa bila mtoto wewe na kuonya wewe.
Umefika hapo eh?
Uachane hiyo mambo kabisa.
3, 5 ama nianzie 3.
Tuendelee.
Hebu anza tu hapo, kulikuwa na mabalasi.
Yesu hali akijukuliwa na balasi.
Ile ni 2:6.
Nataka ile Yohana 2:6 pale Yohana.
2:6.
Pale ndo tuone, tunaanza pale nyuma kabla hata Yesu kuja kukuamrisha haya mambo. Hebu tuangalie hata mila na desturi. Ile Musa ambaye aliamrishwa kule tumesomwa na shehe.
Kama ilikuwa inaendelea wakati wa Yesu.
Haya.
Basi kulikuwako humo mabalasi sita ya mawe, naye amewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Maana ndio kwa ajili. Kumbe desturi ya Wayahudi ilikuwa ni kutawadha, kunawa.
Lakini kuna Wakristo wamekuwa kinawa.
Wapi?
Kama ndani kama Yesu amemwamini Yesu, wamekuwa kinawa.
Sasa ngoja kidogo.
Kwa mimi
Ngoja
Kuamini
maisha yangu
tusikilize Yesu.
Yesu si kunawa.
nimenawa.
Wacha tusikilize 13:5 kitabu cha Yohana.
Yaani mchungaji anataka kuleta hii, ukiamini Yesu hakuna haja ya
13:5.
Wewe.
kunawanawa.
Hapana, kuna lazima utanawa.
Naam.
Ukiwa na Yesu, wacha tuseme hata kama una Yesu, si unajua kunawa ni lazima unawe.
Lazima.
Lazima unawe.
Naam.
Unajua Yesu ni ndugu yetu Muislamu, sasa lazima sisi tuko naye kila siku. Hebu nisomee hiyo 13:5.
Kisha akatia maji katika bakuli.
Naam.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu.
Na hiyo ni kitu ambayo mimi wanafanya.
Unafanya eh?
Nakuwaga na hiyo ibada ya kuosha watu miguu, na watawadha watu miguu.
Wacha tuendelee, wacha tuendelee.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio.
Hivyo yoja kwa Simoni Petro.
Alipokuja kwa Simoni Petro,
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
ndio.
Yesu akajibu akawaambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Ndio. Wewe hujui, maana huyu alikuwa ni mwalimu. Yesu alikuwa ni mwalimu. Na hawa wanafunzi aliwachagua ili waweze kuwafundisha, ndio baadaye na wao wapeleke maneno haya ya Injili kwa watu. Ndio maana tumefikiwa na maneno. Sasa huyu Petro alikuwa na kidogo kama vile ana uzito wa kutawadhwa na Yesu. Hebu sikiliza sasa vile kuliendelea.
lakini utalifahamu baadaye.
Ndio.
Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kamwe?
Wewe hutanitawadha. Anakataa kutawadhwa miguu, sio mikono tu kusanitize, mpaka huku kwa miguu. Yesu alianza huku huku kwa miguu, ndio.
Yeah.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ndio. Yaani ushirika wako na Yesu ni khalas, unaisha kama usipotawadha, kama usipo sanitize, yaani ule usafi, ndio.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Sasa alipoona uhusiano wake na Yesu utaisha, alisema sio miguu yangu tu na mikono yangu na kichwa changu pia.
hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ile ya kutawadha.
Ndio. Yaani umeoga, uko safi, huna haja isipokuwa sasa utawadhe. Nini maana ya kutawadha? Biblia yenyewe inasema.
Tawadha,
Hapa nyuma.
Ukiangalia yani ni kunawa au kuoga mbele ya kusali.
nawa, oga mbele ya kusali.
Ukisoma katika Qur'ani nafikiri
5:6.
5:6.
5:6 inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na
Oseni.
Mikono yenu.
mikono yenu na vichwa vyenu na miguu yenu.
Lakini sasa unajua pia na wao wanaweza kuwa umeoga lakini ndani yako hauna Yesu.
Sasa
Unajua hapo ndio tunaangalia sana, hapo ndio tumekatalia sana.
hapo ndipo tulikuwa tunaenda. Sasa unasikia Bishop amesema ndani yake yeye ako na Yesu.
Kabisa.
Yesu yuko ndani yake.
Kabisa.
Warumi 8:10. Ndio hawezi kuelewa hii maneno kabisa.
Warumi?
8:10.
Hebu soma hiyo Warumi 8:10.
Ndio hii maneno kabisa Bishop hawezi kuelewa. Kwa nini?
8:10.
Ndio.
Na Kristo akiwa ndani yenu,
Ndio.
Na Kristo akiwa ndani yenu, ndani yangu,
mwili wenu umekufa.
mwili wetu, si ndio? Si ndio naona siwezi kunywa pombe.
Mwili wako umekufa ndio huwezi elewa.
Ndio naona angalia hapa hata amefanya vizuri. Unajua watu wengi sana wanaogopa kufa isipokuwa mimi. Watu wengi wakati huo wanaogopa kufa. Hata siku wanajua watu wanaogopa kufa hivi vile nimeona. Unajua ni kwa sababu gani? Hapo Biblia imesema ya kwamba tulipomwamini Yesu tulikufa na yeye. Kwa hivyo kama mimi nimekufa na Yesu, kwani maiti anaweza ogopa kifo?
Kwa hivyo yeye ni maiti.
Mimi ndio naona siwezi fanya vitu ambazo hazifai. Namaanisha umaiti katika eneo ya mambo ambayo ni machafu. Ndio naona mimi siwezi ogopa kufa hata kidogo, kwa sababu nilikufa na kwanza Biblia inasema nilikufa na nikafufuka na Kristo. Kwani maiti anaweza ogopa kifo? Ndio naona kila mtu anaogopa kufa isipokuwa mimi
Kwa hivyo wewe ulishakufa na ukafufuka.
na Yesu. Hata kwanza Biblia inasema ya kwamba nimekaa na yeye in the heavenly places.
Wewe
Yesu mwenyewe alikuwa anaogopa kufa.
Yesu hakuogopa.
7:1 Yohana.
Wewe.
7:1 Yohana.
Yohana 7:1.
Sawa, soma hapa.
Yesu alikuwa anaogopa.
Hapana, wacha nikuonyeshe.
Na Mungu haogopi ati amekufa na akafufuka.
Wewe. Atiogopa. Wewe.
Hapana, wacha nikwambie.
Yaani hapa tunatembea na
Mada imebadilika. Mada imebadilika. Na bado hayo.
Mada hapana, mada tunaendelea. Nyinyi ambao mnafanya corona iendelee, nyinyi ambao mnashika watoto Ukambani na waonya na hii kidole. Mwache hiyo tabia kabisa. Huu ni wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa kutubu makosa yetu. Kama na wale ambao hawajalipa mahali uende ulipe wewe. Wewe ambao hujalipa mahali wewe. Kwanza wewe ndio umeleta corona hata wewe pia. Watu watubu kabisa na watu wabadilishe mienendo yao, na nyinyi corrupt, hata nyinyi viongozi wa hizi, naonya na hii kidole nyinyi wa hizi nyinyi. Sasa zile pesa mlikuwa mnaiba zawasaidia na nini? Ndege ndio zile pale zimebanwa zote.
Sasa kama utakufa, sisi utakufia ndani kwa ndani, sikudanganyi wewe. Hizo tabia zote watu waache ili Mungu aweze kutubariki na Mungu aweze kutuondolea corona. Lakini haiwezekani, na huu ni Mungu ameleta hii kitu, usione kama ni mchezo. Unajua kuna wakati wana wa Israeli walimkosea Mungu, wakamtukana Musa na wakamtukana Mungu. Bible inasema kwenye kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 4 hadi 9, Bible inasema Mungu aliachilia nyoka wenye sumu. Mimi naona coronavirus kama ni nyoka wenye sumu. Kwa sababu Amerika ilikuwa superpower, imekunjwa. Amerika hii
Jana wamekufa 5,000.
imekunjwa, acha nikwambie. Ndio sasa watu wajue kabisa hii dunia sio yenu. Hii dunia ina mwenyewe. Na
Hebu tusikize Yesu hapa kidogo.
ya.
Na baada ya hao Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Aha.
Haya.
Anatoroka. Yesu anaogopa kifo.
Anabadilisha ruti.
Alafu wewe unatuambia wewe uogopi kifo, wewe ni nani?
Hapana, hapana. Yesu hakuogopa. Angeogopa kifo aje?
Mwambie arudie tena.
Hakuogopa kifo. Isomwe.
Angeogopa kifo vipi?
Mwambie arudie.
Na baada ya hayo
Na baada ya hayo
Aya.
Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
alikuwa anatembea Galilaya.
Aha.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi
Hakutaka kutembea katika Uyahudi. Kuna sababu hakutaka kutembea katika Uyahudi. Sababu gani?
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa sababu hawa Wayahudi kufanyaje?
Haya, hebu tuende kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 13:8.
Hapo kazi ipo.
Eh?
Hapo kuna kazi.
Mimi
Alafu mchungaji
13:8.
nakwambia hapa ni Yesu atawasaidia.
bishop alafu aogope.
Kwa sababu pia unajua pia tunaongea na nyinyi Waislamu na amtoi jibu. Jibu sasa utapata aje?
Jibu.
Wao watasaidiwa na Allah.
Jibu kwa
Allah ndiye anasaidia. Yesu asaidii. Yesu mwenyewe anahitaji kusaidiwa.
Unajua nini?
Nitakuonesha maandiko.
Hebu soma kwanza tusikie.
Na watu wote wakao juu ya nchi.
Msomee hapo na mimi nitampa sababu.
13 ngapi?
8.
8 ndio nasoma. Ni nzuri hiyo. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu,
Watamsujudu.
kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuweko misingi ya dunia.
Aha. Angeogopa aje kifo? Na alikufa hata kabla dunia haijaumbwa.
Huyo alichinjwa.
Huyu kachitwa.
Unajua hii ni Kiswahili, hii lazima uelewe ni Kiswahili. Sasa badala waseme kufa wanasema kuchinjwa. Unanielewa? Lakini si unaona Bible inasema alikufa kabla misingi, angeogopa aje tena kufa?
Ye
Na aliogopa.
aliogopa.
Sasa
26:36 Mathayo. Yesu aliogopa, hakutaka kufa.
Yesu hakuogopa kufa.
Sikiliza maneno.
Yesu hakuogopa kufa.
Mathayo 26:36.
Hata wakati anaomba pale kwenye mlima anasema Mungu, kama ni mapenzi yako nipitie kwenye hiki kifo.
Ndio hiyo. Sikiliza maandiko, ndio hiyo.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Ndio.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Baba. Kwa hivyo Yesu anaomba, bana hataki.
Na hiki kikombe
Kama kuna uwezekano kimwepuke.
Hapana.
na sio kikombe
Hapana, Yesu hawezi ogopa kifo.
Hapa
cha uji.
Ataogopa kifo aje na alikuja kufa kwa sababu ya dunia?
hiki ni kikombe gani anaogopa? Anamwambia Mungu ikiwezekana aondolewe.
Aondolewe.
Unajua hapa alikuwa anatafuta mapenzi ya Mungu ielewe kabisa. Hapa alikuwa anatafuta, wakati alikuwa anaomba hapa, alikuwa anataka kujua mapenzi. Na alipojua ni mapenzi ya Mungu ya kwamba akufe msalabani ili aokoe ulimwengu, hakuogopa tena kutoka hapo.
Hiyo ni mada ambayo tutakuja nayo muda utakayokuja.
Tutakuja nayo na wacha niwaambie
Ndio? Naam.
Ila sasa mimi nasema kitu kimoja kwamba iwe ni Muislamu iwe na tukitaka usalama mbele ya Mwenyezi Mungu lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata kusoma katika Qur'ani sura ya 112 aya ya pili nasema Allahu
ya
Allahu samad.
Samad, yani Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye anayestahili kutegemewa kwa mambo yote, kwa kuombwa, kuabudiwa, na kila kitu. Lakini sasa Biblia hapa katika Yeremia 17:5, we kwanza ni Bishop, ningependa useme wewe mwenyewe, maana hii ni zawadi kwako.
ile inasema kuhusu amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu.
Na Yesu wewe unasema Yesu kila saa, Yesu.
Yeah.
Yesu mwenyewe mwanadamu. Maliza andiko kwanza. Maliza andiko rafiki yangu, maliza andiko kwanza.
Wacha nikwambie, umesema gani?
Hapa hapa 17:5.
5 iko wapi 5 sasa?
Hapa chini hapa.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Mungu asema hivi. Ndio.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Ndio.
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amemwacha nani? Amemwacha Bwana Mungu ambaye alimtuma Yesu.
Ya.
Yesu ambaye ni mwanadamu.
Ikiwa wewe unasema kwamba watu wamtegemee Yesu, korona itaisha, hapo utakuwa bado tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu Mungu anasema umelaaniwa ikiwa utamtegemea mwanadamu na umemwacha Mwenyezi Mungu ambaye alimtuma Yesu.
Kweli.
Wacha niwapatie andiko moja ambalo nimelipata juzi likanifurahisha sana.
Naam.
Nataka tuende kwenye kitabu cha Timotheo 3:16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Ngoja kwanza, sio hilo.
Siri ya utauwa ni kuu.
Yesu Mungu alidhihirishwa
Alidhihirishwa
Mungu alidhihirishwa akiwa mwanadamu.
katika mwili.
Hebu soma hapa tusikie.
katika mwili.
Tusikie hapo.
3:16.
Aha.
Na hiyo ni mada nyingine. Mada zinashibuka.
Haya.
Mada ya Mungu binadamu hiyo inakuja
Lakini lazima kila mtu atubu mahali yuko ili Mungu atuondolee coronavirus.
kabisa.
Mimi naona kabisa ni Mungu ameachilia hili jambo ili tupate adabu.
Na hata kabla ya korona tulikuwa na nzige.
Sasa ona tunatembea na vitu zile ambazo zinavaliwa na watu wa mochari. Iko wapi hiyo nini? Hii yangu. Si unajua hizi vitu zinavaliwa na watu wa mochari.
Ziko hapa.
Hizi ndio zinavaliwa na watu wa mochari. Hata ingawa nyinyi sijui kama waumini wenu wanapelekagwa mochari.
Sisi hatuweki watu kwa friji.
Ukienda mochari utakuta mtu wa mochari amevaa. Sasa ndio tunatembea nazo. Ndio tunatembea nazo.
Na hiyo mada pia tutaweka mada ya mazishi katika Biblia na Qur'ani.
Kwa sababu ya tabia zetu. Wewe msichana ubadilike. Hivyo unavaa hapo ovyo ovyo uache kabisa. Wewe mzee ambao una mambo zingine unafanya ambazo hazieleweki muache. Na mimi nakwambia hakuna mchezo iko hapa, kuna watu wananyanyuka. Kuna watu wanaenda, sikudanganyi. Kwa hivyo jihadhari sana wewe. Hizo tabia tuache kabisa, tumrudie Mungu na tutubu makosa yetu ili Mungu aturehemu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu,
Na bila shaka ndio naona inawachanganya. Ndio naona nyinyi mnachanganyikiwa na hii siri ya utauwa. Sisi hatuchanganyiki, hatujachanganyikiwa, lakini nyinyi bado inawasumbua. Unasikia siri ya utauwa ni nini?
ni kuu.
Ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
akajulika kuwa na haki katika roho,
akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika,
akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa,
na nashukuru Mungu hata sana wahubiria kama mjui hivyo. Bado nawahubiria hata nataka mkuje kwenye ufalme.
Sawa. Acha endelee na maandiko.
Tuendelee.
akaaminiwa katika ulimwengu,
Akaaminiwa katika ulimwengu,
akachukuliwa juu katika utukufu.
akachukuliwa juu katika utukufu.
Mungu.
Nani anamchukua?
Mungu si ndio huyo?
Nani alimchukua?
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Na nani alimdhihirisha?
Wacha niwaambie kitu kimoja ambacho hamjui. Mungu ni mmoja.
Naam.
Hakuna Mungu watatu.
Naam.
Ambaye ni Yesu ama?
Nyamaza kwanza. Mungu ana uwezo wa kutokea kama mwana. Na ndio unakumbuka Yesu aliambia Filipo, kama umeniona mimi, umemuona Baba.
Kumbe huyu Mungu bado ni Yesu.
Ndio huyo, kwa nani mwingine unaongea?
Sasa kwa namna
Hujaijua kutoka siku ya leo?
Tuichaze katika mada.
hii naona corona itaendelea sana.
Hapana, itaendelea vipi corona?
Haiwezi.
Lakini mimi nasema hivi, pamoja na kwamba imani kando kidogo hiyo ya hata tuseme hata vitabu tufunge vitabu.
Ya.
Tabia tu zetu zinachangia vipi corona kuendelea?
Tabia.
Kwa mfano, mara tunaongea mimba, lakini hatuulizi chanzo cha mimba kuwa nyingi nini?
Mungu mwenyewe hatujui.
Maana siku hizi kwetu sisi Waislamu Qur'ani imesema, kusema katika Qur'ani 33:54 59 kwamba wanawake, anaambia Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine wajiteremshie uzuri shungi zao, yani hijabu, wavae jilbabu, yani zile nguo
Wajistiri.
Hapo mimi najua kabisa mmetushinda.
za kufunika.
Hapo kuna tabia nzuri sana nimeona za Waislamu.
Sasa kwa namna hiyo
Kwa sababu watu wetu wana tabia. Wewe unasikia wewe? Wewe unavaa ukienda ukionyesha watu nguo zako wewe, nakuonya wewe. Nakuonya na hiki kidole kama ndio umeleta coronavirus wewe. Na bado unakuja kanisani kusumbua watu hapo. Unakuja ukaa hapo karibu na mchungaji ili umwangushe wewe. Unaangusha mtumishi wa baba wewe. Utaona ile moto hujaiona wewe. Nakuonya wewe ndio umeleta corona. Mbona nyinyi yenyewe kusema ukweli Waislamu kuvaa kwenu nimekupenda sana kwa wanawake wenu.
Naam.
Hata ingawa na nyinyi pia hii mambo ya kuwa wanawake wanne hiyo pia inipendeze sana kwenu.
Hiyo nilikwambia Bishop, kwanza usilimu, mimi nakupatia mwanamke wa Kisomali, wa Kiarabu na nakuongezea na wa Kijaluo.
Hapana, sitaki. Hapana, unajua wakati Mungu aliumba mwanamke pale kwenye alitoa mbavu kwenye nani, kwenye Adamu, akamuumba mwanamke.
Ukuwe na wanne.
Hakutoa mbavu mbili, alitoa mbavu moja. Wacha hiyo mbavu moja initoshe. Wacha hiyo mbavu moja initoshe.
Kwani kwa mfano leo mkeo amekufa, huna ruhusa ya kuoa mwingine?
Huyo niko na ruhusa. Biblia imesema ya kwamba akifa.
Na hiyo mbavu sio mbavu ya mwingine unachukua.
Hapana, si huyo ameshanyanyuka. Sasa kama huyo ameshaondoka, sasa Biblia imenikubalisha nioe tena.
Mbavu ya mwingine
Ya mwingine.
Hapana, sitaingia kwenye uwanja nijitafutie. Na sitaki kutafutiwa na mtu.
unatafuta, si kila mtu na mbavu yake, kila mtu na si ubavu wake.
Lakini sasa si ubavu umeshaondoka na ubavu.
Kwa hivyo kumbe kuna ubavu mwingine.
Of course sisi kama
Sasa na ndio maana Uislamu tukichukua wanne wanne,
Ndio hiyo.
angalia.
hawa wanaojiuza hawa tunasema oh, wanajiuza, oh, sijui wanafanyaje, wataisha, watakaa nyumbani.
Yule mwanamke unamuona pale kwa kamera pale kwa TV akisema kazi imeharibika. Leo Bishop, kama ungekuwa na wake wanne, pengine angekuwa mmoja wa wake zako na hangekuwa huko barabarani.
Wacha hiyo ni mada ya siku nyingine.
Alafu manabii
Naam.
Wacha hiyo ni mada ya siku.
wote waliooa hakuna aliyekaa na mke mmoja kama taa ya pikipiki.
Wacha tu
Nabii Ibrahimu alikuwa na wake Hawa, baba yetu wa imani.
na. Hapana, wa kwanza alikuwa Sara.
Alikuwa na Sara, subiri. Sio mada, lakini alikuwa Sara.
Ya.
Sara alipokuwa ni tasa, ikabidi katika Mwanzo wa 16:4 akamwozesha Hajiri, Hajiri akamzalia Ismaili, baadaye Mungu akabariki Sarai na
Achukue Haji.
Na kunasemekana Ismaili ni nyinyi.
Isaka, alafu akaoa
Kunasemekanaga Ismaili ni nyinyi.
Hapana, hiyo kusemekana, hiyo katika mada itakayokuja tutaangalia.
Sasa mnasema sio? Haya, sawa basi.
Alafu akaoa mke mwingine anaitwa Ketura.
Ketura.
Musa alioa wake wangapi?
Mmoja
Mkushi.
Mkushi.
kushi
Na walipongea vibaya kuhusu ile ndoa wakapigwa na ukoma.
ya huyu nani huyu Miriam na Harun.
Miriam na Harun,
Ya. Lakini Miriam ndiye alipigwa nayo, sio Harun.
kwa sababu ya kumkashifu kuhusu nini?
Kwa
Kuhusu ile ndio.
Ndoa, kuongeza.
Okay, hiyo ni ya siku nyingine. Tuendelee na mambo ya corona.
Nashukuru sana, tunamuona Bishop, tunatembea naye vizuri kabisa. Na kama ulivyosikia katika mazungumzo yetu ya leo, tumeingia hasa tunazungumza watu warudi kwa Mwenyezi Mungu na watu wabadilishe tabia zao na nidhamu zao, wamwelekee Mungu, watu watubu.
Kabisa. Ya.
Maana Yesu katika Marko 1:14 anasema tubuni na kuiamini Injili.
Bado unamtaja? Asante.
Ndio.
Kwa nini nisimtaje? Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarallahi kama kala Isa ibn Maryam, enyi mlioamini ama Waislamu, kuweni wasaidizi wa kutangaza hii dini kama alivyosema Yesu mwana wa Maryam min ahawalina, yani kuambia wafuasi wake maneno haya.
Isa bin Maryam.
So tunafanya pia kulingana na mafundisho ya Yesu. Kama ulivyosikia, kuna mada nyingi zimejishibua katika hili jambo la majanga ambayo yanakumba ulimwengu. Kuna mada ambayo kaigiza Bishop, mada ya Yesu kuwa ni Mungu.
Lakini tusilete mchezo kama vile unajua, nimeshangaa sana na rais wa Tanzania.
Ni naam. Naam.
Ni kama anasema hakuna corona. Ni kweli ama ni uongo?
Sisi kulingana na vile tunazidi kufuatilia, corona ipo, lakini kulingana na vile tunaona ni kwamba kuna njia nyingi za kuweza kuepukana nayo, lakini corona kwa kweli ugonjwa upo.
Unajua, kulingana na mafundisho ya Kiislamu tunaambiwa kwamba hakuna ugonjwa duniani ambao Mwenyezi Mungu ameumba ambao hauna tiba yake.
Naam. Hauna tiba.
Sema ufumbuzi tu ndio hujafanyika, lakini tiba ipo. Na mimi niseme corona ni mmojawapo katika maradhi ambayo yanaathiri njia ya pumu ama inaitwa respiratory.
Na ugonjwa upo.
Ya respiratory ndio hiyo.
Sio maambukizi ya ngono wala nini, ni mambo ambayo inahusiana na njia ya kupumua. Lakini kuna njia nyingi ambazo sisi kama Waafrika watu wameacha tiba ambazo ni za asili, na hizi hata serikali mpaka sasa hivi bado wanajiuliza vipi tuwaambie turudi katika mambo ya mitishamba au, na wanachunguza.
Na wameanza kuchunguza, niliona juzi.
Kuna njia moja, kuna kitu kinaitwa nyungu. Wacha ile yenu mnavunja nyungu, wacha ile ya kuvunja, wacha hiyo.
Ile ya mchungaji uvuja, Bishop uvuja nyungu.
Yeah. Na hiyo nitakuja kuongea siku moja kuhusu hiyo nyungu.
Kuna nyungu, sawa. Kuna nyungu ambayo tunamaanisha inaweza kuwa ni sufuria, lakini nyungu ambayo inawekwa miti aina za dawa, inachemshwa, alafu unafunika we mwenyewe unajifunika kama ni blanketi ama ni shuka, alafu ukifungua ule mvuke sasa unauvuta ndani, unavuta ndani. Hii ni njia mojawapo katika njia za kutibu ama kuua virusi ambavyo vinaathiri ama katika zinaingia katika njia ya pumu, respiratory. Kwa hivyo hiyo utakuja kuzungumzia na hapo wa Kenya, kama wewe unaendelea kuumia hapo, sijui karantini, sijui nini, hiyo ndio njia ambayo itakuja kuwanusuru watu. Pamoja na kwamba watu sasa hivi wanaweka social distance, maana ile nani tukipima, niko na kupima hapa hii mita moja, mita moja, mita moja.
Njia ipi sasa?
Lakini kwa nini kila siku tunaambiwa wamepatikana 200, 100, sijui nini, wengine hawajapimwa na wengine wamepimwa wako nyumbani bado wanaendelea kusambaza nyumbani.
Wamezidi sana kwanza hii wiki. Naam.
Tufanyeje?
Hapa ni Yesu atatusaidia.
Ay.
Unaharibu.
Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwa mapigo yake tuliponywa.
Hapo ndo unaharibu.
Sasa nataka kila mtu mahali yuko amwamini na utubu yale makosa umefanya.
12:27 Yohana. Hebu soma hiyo kwanza. Maana mimi Piga marufuku hiyo mambo ati Yesu ndiye atakayetusaidia. Yesu hawezi kutusaidia, maana yeye mwenyewe hawezi jisaidia. Nani atatusaidia? 12:27 Yohana.
Tuone basi.
12:27 Yohana.
Ndiyo.
Inasema hivi: sasa roho yangu imefadhaika,
Aha. Yesu anasema sasa roho yangu inafadhaika, na mimi Yesu nisemeje?
nami nisemeaje? Baba, uniokoe katika saa hii.
Baba uniokoe. Yesu anahitaji kuokolewa.
Anataka kuokolewa.
Atatusaidia vipi na yeye mwenyewe anahitaji kuokolewa na huyo Mungu? Kwa hivyo sisi twajua atakayetusaidia ni Mungu ambaye aliyemsaidia Yesu, akamulinda, akafanya Yesu asikufe msalabani. Huyo ndiye anaweza kutuokoa sisi.
Sasa mimi nafikiri kwa kuhitimisha, maana naona mada imeeleweka.
Naam. Naam.
Yeah.
Hapa tunasikia Yesu anataka kuokolewa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na ningependa tumalizie na Qur'ani katika sura ya pili aya 21.
Lakini hatujaongea mambo ya makanisa sasa, makanisa nao vipi na msikiti?
Sasa makanisa, serikali, tusubiri serikali waseme, maana mpaka sasa hivi ni mwezi wa 4.
Naam. Nasikia wanachukua maoni.
Wanasikiliza tu maoni. Hata shule sasa hivi unasikia hakuna kufunguliwa shule, watoto mpaka watafanya mtihani.
Sijui itakuwaje ikiwa shule haitafunguliwa. Hao watoto nadhani kutoka 4,000 tutasikia mwezi ujao wamefika 10,000 wana mimba.
Sasa hivi vitanda hivi watoto watu wanalalia corona isolation, next year vitakuwa ni vya maternity.
Oh, Mungu asaidie. Aish.
Kwa hivyo pia hakuna hasara. Hebu soma katika 2:21.
Qur'ani 2:21.
Naam.
Mungu asaidie watoto wetu kwa jina la Yesu.
Wewe sasa hii ndio njia ya kuokoka sasa hivi.
21.
Tukitaka salama mbele ya Mwenyezi Mungu ni hapa 2:21 Qur'an.
Enyi watu,
Enyi watu, wewe si ni mtu.
Mimi ni mtu.
Wewe si ni mtu.
Ya.
Naam.
Sisi ni watu.
Si ni watu.
Hata wewe ni mtu. Hata wewe unasikiliza, wewe unatazama, bado wewe ni mtu. Enyi watu.
kwanza wewe hapo. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Ndio. Mwabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
ambaye ametuumba sisi na wale waliokuwa kabla yetu, akina manabii wote kuanzia Adamu, wanyama nini mpaka sisi, ndio
Na wale waliokuwemo. Ya.
ili mpate kuokoka.
ili mpate kuokoka. Hapa hakuna cha Yesu, hakuna cha nani, hakuna sijui uamini Mungu peke yake, umwabudu yeye peke yake, kwa kuwa huyo ndiye atakayetuokoa. Nafikiri kufikia hapo, kama kuna
Tunakomea hapo kwa siku ya leo, na kama ulivyosikia kumeshibuka mada nyingi pale, hata zimenikumbusha mada nyingi, na katika mada zitakapokuja tutajadili uungu wa Yesu.
naam, mada ni nyingi.
Kama umemsikia mchungaji hapo pia ameguza, Bishop ameguza.
Naam,
Tutajadili utume wa Muhammad, lazima tutaujadili.
sallallahu alaihi wasallam,
Ndio lazima Bishop ajue Muhammad ni nani na wapi tabiriwa katika Biblia.
ndani ya Biblia pia. Naam,
Hilo tutalijadili hilo,
Lakini mimi sijamuona kwa Biblia. Biblia nimemuona tu Yesu peke yake na manabii wengine, lakini Muhammad
utamuona,
utawaona katika mijadala itakayokuja,
sallallahu alaihi wasallam sijamuona hapo.
utamuona.
utamuona ndani. Na ni mada nyingi zimeshibuka. Ametaka kusema kwamba sisi tunalinganishwa na Ishmaeli ama tumetokana na Ishmaeli. Hizo ni mada ambazo tunazungumzia kiurefu katika siku zinazokuja. Endelea kufuatilia katika channel yetu ya YouTube Yusuf Dawa Kenya. Kuna channel ya Ramadhani Kuria Kenya Dawa.
Kenya dawa.
Kuna channel ya Bishop.
Ya, mimi naitwa Bishop Stephen Gichuhi Mwangi, na nimeshukuru kwa hiyo mada tumekuwa nayo kuhusu hili janga la corona.
Naam. Naam.
Na mimi nashukuru Mungu tumewaonya. Na narudia tena tunawaonya. Tuache tabia zote mbaya na tumrudie Mungu, na hakuna vile tunaweza mrudia Mungu tusipopitia kwenye damu ya Yesu. Hiyo nimerudia tena. Watu wamgeukie Mungu, waache tabia zao mbaya ili Mungu atuondolee janga la corona. Na wewe ambao unapachika watoto mimba, wewe na kuonya wewe pia wewe. Wakati kama mtu uko na shida na bado unaongelea shida nyingine juu yake. Hata hapo mmoja, can you imagine the other day? Kuna mtu amepatikana pale, kuna mtu anaua watu hapa mmoja, anaua akina mama, anawakatakata, anaweka ndani ya gunia. Imagine tuko wakati kama huu kuna shida na mwingine anaweka mwingine kwenye gunia. Wewe ambao unaua watu, wewe na kuonya pia wewe. Wewe na kuonya kabisa, wachana hiyo tabia kabisa.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo mimi nimeshukuru kwa yale ambayo tumejaribu kuambia kama bishop na kama masheikh vile wamewaambia, sisi sote tugeukie Mungu. Hata nyinyi ambao saa zingine mnaharibu dini ya Uislamu na mambo za Al-Shabaab, mwache hizo vitu kabisa, tumrudie Mungu sisi sote ili Mungu atusamehe na Mungu atusaidie. Kwa hivyo jina langu ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, na mimi ni mwanzilishi wa Global Revival Ministries kama vile nilikuwa nimesema pale awali. Na nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Nipigie simu, nitakuombea na utapokea muujiza, hata ingawa ndugu zangu amini miujiza, kwa jina la Yesu. Ubarikiwe. Amani.
Barikiweni nyote. Pia nikirudisha kwa mwenyekiti wa siku ya leo, twasema mchungaji kwanza aombee watu wa corona. Barikiweni.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ulikuwa unafuatilia mjadala wa amani sana, na hapa kila mmoja ana imani yake. Hapa kuna watu wa aina mbili, kuna Mkristo na kuna Waislamu. Wakristo wanaamini kama wanavyoamini Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu, hiyo ni imani yao. Sisi tunaamini vile tunavyoamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni misimamo miwili tofauti, lakini kupitia maandiko matakatifu, Qur'ani na Biblia, ni jukumu lako wewe ama ni wajibu wako wewe kuchukua hatua ya imani na kufanya maamuzi ambayo ni maamuzi ya kiimani na ambayo ya uhakika. Mimi sitaki niongeze mengi, mambo ya miujiza tuachie mapasta. Kanisa likifunguliwa baada ya corona watafanya miujiza yao, lakini corona haijui muujiza. Sanitize, weka social distance, fanya mambo ambayo yanatakiwa ama tahadhari, kila kitu jitahidi vile utakavyoweza, lakini kikubwa zaidi kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiye atakayetuokoa.
Tumia kwanza.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.